Zote hizi zinaonyesha vile ambavyo riba ni chafu, ni mbaya, ni mchezo usiokuwa mzuri, na Mungu katangaza vita na wala riba, fadhanu biharbin min Allah. Na hapa mwenye kuwa rafiki wa Mungu, Allah anatangaza vita kwa atakayemuudhi na kumkera na kumbughudhi. Man hadha, huyu rafiki wa Mungu ni nani? Ni zipi sifa alizokuwa nazo mpaka Mungu akamchagua kama rafiki yake? Mungu ana marafiki, na miongoni mwa mitume alimuita Ibrahim rafiki yake. Taqadha Allahu Ibrahima khalilan, na khalil maana yake ni rafiki wa ndani, rafiki ambaye ni zaidi ya rafiki. Na hata Sayyiduna Ibrahim alipokuwa katika mateso mengi tuliyoyasoma katika Qur'ani na katika historia, tuliona vipi Mwenyezi Mungu alivyomuokoa kwa urafiki wao. Ilifika wakati kurira alaihi al-i'dam, watu wamemhukumu kumchoma moto, kumwangamiza. Kachukuliwa katupwa katikati ya moto mkali ambao watu walitafuta kuni zake zaidi ya mwezi. Subhanallah, malaika wanapiga kelele, rafiki wa Mungu anachomwa. Angalia kipenzi cha Mungu, hakuna huku anayemtaja Mungu isipokuwa yeye, lakini leo anachomwa. Mwenyezi Mungu katulia pale pale, katoa amri moja tu kwa moto uliokokwa, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama. Ulama tafsiri wanasema akatumia maneno mawili kwa sababu moto ungesikia neno moja ungetii amri. Ungesema kuwa baridi, basi ungekuwa baridi kweli. Akawa Ibrahim ni mwenye kuganda kwa baridi yake, kama vile mtu anayeishi Eskimo au chombo kilichotiwa katika freezer. Lakini akatumia neno wa salaman, siwe baridi ile ya kuua, ala salama, kwa sababu baridi pia inaua. Ukienda Ulaya katika wakati wa baridi lazima uvae nguo maalum na uwashe na mahita na kila mahali unakwenda unachukua hadhari, kwa sababu baridi inaua, unaweza kufrizi mwili mzima ukafilia mbali. Lakini kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na salama. Rafiki wa Mwenyezi Mungu, Allah hakukubali rafiki yake auawe ateseke. Hata siku ya kufa alipofika Israel kwa Nabii Ibrahim, akamuuliza, unataka kutoa roho yangu? Na akamwambia, muulize Mwenyezi Mungu, hal raaita khalilan yumitu khalilahu, ni kutoka lini umeona rafiki anamuua rafiki yake? Maana mimi na yeye ni marafiki na urafiki wetu ni wa muda mrefu. Ni wakati ambapo rafiki anamuua rafiki yake, mimi sijauona. Basi rudi kwa Allah muulize, hal raaita khalilan yumitu khalilahu. Israeli akamuuliza, ya Rab, mja wako anasema vipi rafiki anamtoa roho rafiki yake? Mwenyezi Mungu akamwambia, mwambie rafiki yangu, hal raaita khalilan yakrahu liqaa khalilihi, nitokea lini unamwona rafiki anakataa kwenda kukutana na rafiki yake? Mbona rafiki anakataa mwito wa rafiki yake wakati anamuita, mimi nakuita uje kwangu? Mtume alipoambiwa unachagua nini kati ya kuwa hai na kufa, akasema bali rafiqul a'la, bali rafiqul a'la, inna abdan min ibadillah khayyarahu Allah ta'ala baina al-khulud fi dunya wa baina rafiqil a'la fakhtara rafiqal a'la. Katika hadithi anasema Mwenyezi Mungu amemchaguza akamwambia mja wake, chagua ima uishi milele au uje kutana na mimi rafiki yako huku juu. Huyu mja akasema nachagua kuja kukutana na wewe. Wanachagua kifo kuliko kuchagua kuishi milele. Sijui kama sisi itatokea fursa hiyo, Ibilisi Israeli akaja akatuuliza, unataka kuishi milele au unataka kufa? Sijui kama tutachagua lipi. Automatic tutaambia lazima tuishi. Maisha ni matamu, maisha ni mazuri, kuna mengine sijakamilisha. Lakini rafiki wa Mwenyezi Mungu alipotaka kuchukuliwa roho yake, anasema rafiki vipi anamuua rafiki yake? Sasa iwapo rafiki wa Mwenyezi Mungu amepigwa vita, Mungu anatangaza vita kwa aliyempiga vita rafiki huyo. Sasa ni yupi huyo rafiki? Qur'ani inajibu, Zisikilize hizi sifa za rafiki wa Mungu, huenda mimi na wewe tukawa nasi tunazo. Tukiwa nazo tutambue kwamba sisi ni marafiki wa Allah. Na kama hatuna tuzitafute tuwe nazo ili tupate kuwa marafiki wa Allah. Wali ni rafiki, na wali ni neno la Kiarabu, unalo unaweza kulipeleka katika sehemu nyingi, lakini hili linatokana na wilaya. Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Yunus, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llahi dhalika huwal fawzul azim. Allahumma ij'alna min awliyaik fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Allahumma ij'alna min hizbik fa inna hizbaka humul ghalibun. Allahumma ij'alna min jundik fa inna jundaka humul muflihun. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa hii Qur'an, alielezwa ni yupi rafiki wa Mungu. Katika aya tulizozisoma anasema Allah, ala, ala maana yake jueni na kutanaba, amkeni, fahamuni, tambueni ya kwamba inna awliya Allah, marafiki wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwanza hawana tabia ya kuwa na hofu, kwa sababu kila kitu wao wamekiacha katika qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika hadithi nyingine al-Qudsi, ya ibna Adam innaka in talabtani wajadtani, ewe mwanadamu, hakika wewe utakaponitafuta utanipata. Ni wangapi kati yetu tumemtafuta? Kumtafuta Mungu vipi? Kumtafuta Mwenyezi Mungu ni kutafuta hasa njia na nyenzo na madaraja ya kukufikisha wewe ukawa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ghazali alipoondoka Baghdad akaenda zake sehemu nyingine ughaibuni, alikaa miaka 8. Wanasema ndani ya miaka 8 hiyo anamtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumtafuta kwamba haonekani, moyo wake anaufundisha vitu ambavyo sio vya kawaida, na ndipo alipoibuka na kitabu kikubwa kinaitwa Ihya Ulumuddin. Na ulama wamekubaliana wengi kwamba hakuna katika kitabu kilichotungwa kuanzia zamani mpaka leo hii cha ilaju nafs, namna ya kusuluhisha matatizo ya nafsi kama kitabu cha Ihya. Katika milango kuna mlango wa tazkiyatun nufus, namna ya kuzitakasa nafsi. Anasema hakuna mfano wa Ihya, kwa sababu Ghazali alikaa akatulia, akafikiria katika ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu, akatafuta vipi nafsi yangu niitakase, nitaijaza vipi mapenzi ya kumpenda Mungu na maiyatullah. Akafika mahali ambapo akapata ucha Mungu ambao haukuwahi kupatikana wakati wa zama zake, ndo akaitwa Hujjatul Islam, na pia akaitwa Mujaddidul Qarn. Maana katika kila miaka 100 anatokea mtu yujaddidul qarn, anaurenovate ule umma kwa iman na taqwa na ucha Mungu. Basi Ghazali alikuwa mmoja katika wakati wake. Miaka 8 anatakasa moyo wake na anatafuta urafiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu anasema katika hadithi kwamba in talabtani wajadtani, ukinitafuta utanipata. Kwa nini aseme ukinitafuta? Atafutwaye umepotea. Haina maana ya kwamba Mungu hayupo. Kila kitu kinaonyesha wazi kwamba Mungu yupo. Samawatun dhatu abraj, biharun dhatu amwaj, ala tadullu kullu hadha ala anna hunaka ilahun wahidun musarrif. Mbingu yenye nyota na galaksi, bahari yenye mawimbi makali, ulimwengu unavyokwenda, hii moja tu dalili na kutosha kwamba huko kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika suratu Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab.
Katika mbingu, katika ardhi, usiku na mchana unavyopishana. Hiki tu kwa mwenye akili, ukitoka usiku na kuja mchana, ukitoka mchana kuja, basi anafahamu kwamba yupo mwenyewe na yuko hai halali. Basi mtafute Mungu utampata. Innaka in talabtani wajadtani, hakika wewe ukinitafuta utanipata. Wa in wajadtani wajadta kulla shay, anasema na ukinipata mimi Mola wako hakikisha kwamba umepata kila kitu. Ukimpata umepata kila kitu. Ni maneno yana hekima kubwa. Ukimkosa itakuwaje? Anasema wa in futtuka fataka kullu shay, na vile vile ukinikosa umekosa kila kitu. Ukinipata umepata kila kitu. Ukimpata Mungu umepata kila kitu. Allah aliposema katika Qur'an, nimemshusha Adam na Hawa na nikawaambia fuateni uongofu wangu, faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, atakayeufuata uongofu hapotei wala hatakuwa muovu. Lakini anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Kuna mambo ambayo ukiyapata umepata kila kitu na ukiyakosa umekosa kila kitu. Moja ndio hii aya inayozungumza kwamba atakayeipa mgongo Qur'an basi huyu atakuwa na maisha ya dhiki, kwa maana amekosa kila kitu. Mwenye kupata kila kitu huwa na maisha mazuri katika hii dunia. Na kuwa na maisha mazuri haina maana ya kumiliki material zote za kidunia, kwa sababu ushahidi wa hayo, wapo watu wamemiliki kila kitu lakini wana maisha ya dhiki. Nikumbusha yule daktari aliokuwa na shahada zaidi ya 10 katika tibu, bingwa hodari, anacho kila anachokihitaji katika dunia hii. Siku moja alionekana amecommit suicide ndani ya gari yake, amekula kama ni sumu, amejiua, amefilia mbali. Watu wakashangaa, kuna kitu gani? Katika kupekua pekua wakakuta katika gari yake kuna barua ameacha. Barua inasema tumeingia katika dunia hii ni vipofu na tumetoka katika dunia hii ni vipofu. Huyu ni skola, ni tabib, ni dokta, ana shahada zaidi ya 10, lakini haikumfaa chochote katika elimu yake, haikumfaa chochote mali yake. Mwisho anakiri, anasema dakhalna fi hadhihi dunya a'ma, tumeingia sisi ni vipofu na tumetoka ni vipofu, hakuna tulichokiambulia. Tumeambulia nini? Khizyin fi dunya wal akhirah, kwa sababu hakumwelekea Allah. Utakapompata Mwenyezi Mungu umepata kila kitu. Innaka in wajadtani wajadta kulla shay wa in futtuka fataka kullu shay, ukinikosa mimi umekosa kila kitu. Wa'lam annani ahabbu ilayka min kulli shay, najua wewe mwanadamu kwamba mimi ni bora, mimi napendekeza, mimi ni muhimu kwako kuliko kila kitu. Mtu akikwambia kuna muhimu zaidi kuliko Mungu, huyo amepotea. Sasa unapokuwa unashughulika na haya, unafika daraja unakuwa waliyullah, yani rafiki wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu umemtafuta ukampata, ulipompata umepata kila kitu. Kinyume chake wewe unakuwa huwi rafiki wa Mwenyezi Mungu na utakuwa muovu. Basi Qur'ani kutaka kutuambia sifa za wali, nasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim, wali hana tabia ya hofu, wala hum yahzanun, wala hana tabia ya huzni. Ndio maana Mtume katika hadithi anasema ajaban li amri almu'min, Muislamu ana ajabu katika mambo yake. Anapoletewa khairi na Mwenyezi Mungu shakara fakana khairan la, anapopata msiba kutoka kwa Allah sabara fakana khairan la, mambo yote kwake ni khairi. Akipata shari kwake ushukuru, akasema alhamdulillah.
Akipata kheri kwake ushukuru, akasema alhamdulillah. Huyu Muislamu kitu gani kwake kitamhuzunisha? Hata akipata msiba kusema alhamdulillah, inna lillah wa inna ilaihi rajiun, kwake yeye ikawa kheri. Akipata mtoto kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa mtoto. Hivi ndivyo alivyo muumini. Sasa anahuzunika huyu. Kuhuzunika kwake ni kwamba ni misiba na anaipokea, inabadilika kwake yeye inakuwa kheri. Sayyidina Urwa ibn Zubair alipopata maradhi ikabidi akatwe mguu wake mmoja. Mguu kamtangulia akhera kabla mwenyewe. Mguu kakatwa, akaubeba mguu wake, akamwambia upelekeni ukazikwe. Ukienda ukazikwa, watu wanarudi kuzika, mwenyewe anamuita mwanawe, na alikuwa na watoto wawili tu, anamuita mtoto, nasikia kimya, ya fulani kimya, fulani kimya. Anaambiwa mwanao pia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anaufuata mguu wako. Kwa siku hiyo mtoto amekufa na mguu wake umekufa. Tizama maneno ya Urwa ibn Zubair, yatizame maneno yake vizuri. Anasema, ya Rab laqad a'taytani rijlaini ithnatayn, ya Rabbi umenipa miguu miwili, akhadhta ihdahuma wa abqaita li al-ukhra, umeuchukua mmoja umenibakishia mwingine. Falaka alhamdu ala ma abqait, laka alhamdu ala ma akhadht, na kushukuru ya Rabbi kwa mguu uliouchukua, walaka shukru ala ma abqait, na nina shukrani sana kwa mguu wa pili ambao umeniachia. Zote mbili katika miguu katoa shukrani. Hakusema Mungu unanionea, hujatosheka na kuchukua mguu wangu, umenichukulia na mwanangu, na unajua wao wawili tu ndo hao hao, kumbe mimi ninawataka na wewe pia unawataka. Hakusema maneno hayo. Akamwambia ya Rabbi lakal hamdu ala ma akhadhta wa laka shukru ala ma abqaita, uliouchukua Mungu una shukrani sana, ulionibakishia Mungu nakushukuru sana. Yote miwili ni kazi yako, unafanya unavyopenda, huulizwi kwa nini ukafanya. Pengine kuna kheri, umenipunguzia spidi ya hii miguu, pengine ilikuwa spidi zake mtu anakwenda kulia na kushoto usiku na mchana, lakini Mungu akamuondoshea baadhi ya matatizo kwa kuondoa mguu wake huo. Ni neema pia. Basi Muislamu hahuzuniki huzuni ya kuchupa mipaka ikamtoa mpaka katika mila na dini, bali kila kinachokuja kwake yeye hukibadilisha kwa aina yake kikawa kheri. Ajaban li amri almu'min fa inna amrahu kullahu khair, kila jambo lake ni khair. In asabahu sarraun shakara fakana khairan lah, wa in asabahu darraun sabara fakana khairan lah. Akipata mazuri hushukuru, akipata maovu au mabaya msiba usubiri, zote ikawa kwake ni khair. Kwa hiyo ila auliya Allah wana sifa kwamba la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kisha akaongeza na sifa nyingine mbili, alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llahi dhalika huwal fawzul azim. Sifa nyingine sema na wana sifa ya iman. Ukitaka kuwa walii wa Mungu kwanza uwe na sifa ya iman. Alladhina amanu, hakikisha moyo wako umejaa imani. Na imani ni maarufu katika vitabu vya tauhid, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar. Sayyidina Jibril alikuja akamuuliza mtume haya maswali kwa kutufundisha, kwamba akhbirni mal iman. Sa al iman an tu'mina billah, kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na kuamini qadar, kila kitu Mungu anakadiria. Moyo ukajaa vitu kama hivi, ushirikina ukawa hauna sehemu katika maisha yako, wewe unakuwa ni walii wa Mwenyezi Mungu. Na kitu kingine, taqwa Allah, alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra, hawa wanabashiriwa habari njema fil hayati dunya wa fil akhirah, wakiwa hapa duniani na akhira, kwa sababu ya tabia yao hii. Ndugu zangu, nakupeni visa viwili vya watu walioitwa awliya Allah.
Kabla ya kuimaliza hadithi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man aada li yan faqad adhantuhu bil harb. Hawa ni masahaba wawili, Sayyiduna Asim ibn Thabit radhiyallahu anhu. Asim ibn Thabit ana kisa tarifa jamila. Katika vita vya Uhud alifanya kazi kubwa, na vita vya Uhud mnavijua, ilikuwa ni kisasi kutoka kwa makafiri juu ya watu wao waliouawa katika vita vya Badr. Walitoka wanawake wakawa wanapiga ngoma huku wanaimba, wanawake wa kikafiri wanaongozwa na Hindu bintu Utba. Hindu bintu Utba ni maarufu, mumewe alikuwa anaitwa Abu Sufyan ibn Harb. Wakati hao wote ni makafiri wakati huo, wakati wa vita vya Uhud. Hindu bintu Utba mumewe ni Abu Sufyan, na Hindu huyu baba yake na ndugu yake na jamaa yake mwingine wote waliuawa katika vita vya Badr. Huyu Sayyida Hindu baba yake Utba aliuawa katika vita vya Badr. Sasa wametoka katika ardhi yao wanakuja zao Uhud kulipiza kisasi. Kaandamana na mwanamke mwingine anaitwa Raita bintu Munabbih. Raita bintu Munabbih alikuwa mumewe anaitwa Amru ibn al-As kabla ya kusilimu nao. Wameandamana na mwanamke mwingine anaitwa Sulafa bintu Sa'd. Sulafa mumewe alikuwa akiitwa Talha, lakini pamoja na mumewe Saida nani Sulafa aliandamana na watoto wake watatu wote katika vita vya Uhud. Mmoja akiitwa Julas na mwingine akiitwa Kilab na mwingine akiitwa Musafi. Hawa watoto watatu na mama yao na baba yao wametoka katika vita vya Uhud, na Sayyida Hinda ndo anaongoza, na huku wanapiga magoma, alafu wanaimba, wanatoa na mashairi, in tuqbilu nuaniq wa nufrishu an-namariq au tudbiru nufariq firaqa ghaira wamiq. Hii ni nyimbo maalum ya kuhamasisha jeshi la makafiri. Na wanajeshi walipoona nyimbo nzuri nzuri wanaimbiwa, wanasifiwa. Maana nyimbo hii maana yake in tuqbilu nuaniq, mkienda kuwapiga Muhammad na sahaba zake tutakukumbatieni, na kila mmoja anataka kukumbatiwa. Wakatoka mbio, kila mmoja na upanga wake. Kisha anasema wanufrishu namariq, na tutakutandikieni matakia na mazulia, itakuwa sisi ni watumwa wenu. Na mwanamke akishamwambia mwanamume maneno hayo, faala dunya salam, wakatoka. Lakini wakasema maneno ya mwisho mazito ambayo yaliwatia jekejeke wao makafiri wanaume, akasema wa in tudbiru nufariq, atakayekimbia vita leo basi na sisi tunatengana na nyie. Maana mtu alikuwa akiambiwa na mkewe, leo ukikimbia ukija nyumbani usiniguse, anasema haiwezekani hapa. Na walikuwa wanaogopa wake zao, kwa sababu mtu alikuwa akishabihishwa na mwanamke wakati huo, kwa sababu wanawake kwao walikuwa hawana thamani, na ndio maana watoto wa kike walikuwa wanazikwa kabla hawajafikia umri. Mtu anapata mtoto wa kike anamzika akiwa hai. Basi mtu akiambiwa wewe unakataa vita, wewe sawa sawa na mwanamke, hakubali, anatoka anakwenda vitani. Na wanawake watakapokuwa ni wanawake wale shurafa au masharifa katika wakati wao, wakisema maneno hayo yanatekelezwa. Basi sema in tudbiru nufariq firaqan ghaira wamiq ay ghaira mahbub, na mkikataa kwenda vitani tutakata mawasiliano, mawasiliano yenu yatakuwa ni mabaya na sisi. Watu wakatoka. Wakati wa vita Waislamu walipigana vita vikubwa sana hapo. Mmoja katika Waislamu waliokuwa mashujaa katika vita hivi ni Asimu ibn Thabit al-Ansari, huyu walii wetu ambaye tunataka tumhadithie kidogo.
Ushujaa wake ulionekana pale alipowaua watoto watatu wa mama huyu. Wote watatu aliwapiga yeye, wamemzunguka na ni vijana, mmoja baada ya mwingine, mpaka vita vilivyokuwa sasa vimeshaacha, watu wakawa wanakwenda kutizama maiti wao. Hapa Waislamu cha Mungu, sielezi Ghazali alikuwa mmoja katika wakati wake maarufu hivi kwamba Waislamu waliasi amri ya Mtume miaka 8.
Kwa na basi vita vya Uhud ni miaka Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussuna min bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun
Anatakasa moyo wake na anatafuta urafiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu anasema katika hadithi kwamba in talabtani wajadtani minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafa ankum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin ala al-mu'minin. Hii ni aya zinazoeleza Waislamu walivyoasi amri ya Mtume wakapata adabu, kipigo kikubwa sana, mpaka Mtume akavunjwa meno, akapigwa mkuki, akaanguka chini ya shimo, ikaenea kwamba amekufa. Na Hamza Asadullah hapa ndipo alipouawa, kwa sababu miongoni mwa watu walikuwa wanataka auawe Hamza ni Hindu, ambaye Hamza ndo alomuua mumewe, alomuua baba yake Utba, mumewe ni Abu Sufyan. Wahshi akakodiwa special kwa ajili ya kumuua huyu, na kweli akauawa. Na baada ya kuuawa wakawa wanawapitia maiti wa Kiislamu mashahidi, wanawakata matumbo yao. Hindu akachana tumbo la Hamza na akatoa maini akayatafuna, maini ya binadamu. Kiasi gani? Maanake walikuwa wamewaekea hawa watu, akatoa maini akayatafuna. Wengine wakawa wanawakata masikio mashahidi wa Kiislamu, halafu wanayafanya kama vile kidani, wanavaa masikio na pua. Yani ilikuwa wanawafanyia unyama wa hali ya juu mashahidi wa Kiislamu. Wanapita wanakatakata vinyama, masikio, pua na wanapasua tumbo, alafu wanakwenda wanavaa wengine kama herini, wengine wanavaa kama vidani. Sasa huyu mama anaitwa Sulafa akawakuta watoto wake wote watatu wamefariki, mmoja kidogo ndo anakata roho. Akamuuliza, man alladhi sara'ak, ni nani aliyekuua? Yule mtoto akajibu, qatalani, aliyeniua ni Asimu ibn Thabit, wa qatala akhi wa qatala. Alipokuwa anataka kumaliza ndugu yake watatu, roho ikatoka. Akamwambia, kanipiga mimi, kanipiga na ndugu yangu, kampiga na roho ikatoka. Kwa hiyo nataka kumhesabia na ndugu yake mwingine. Wote watatu amewaua Asim. Mama huyu akaeka wanted kwa Sayyiduna Asim baada ya vita, akasema, natangaza rasmi, yeyote atakayeniletea kichwa cha Asim ibn Thabit nitampa open check. Wakati huo alisema, alitoa kauli akasema, nitampa thamani ya mali yoyote anayotaka. Kama leo akupe cheki alafu akwambia tia mwenyewe arqam, andika mwenyewe. Ndio maana open check, unaandika kama utaandika 200 ziwe 6, alafu US dollar, unavyopenda andika mwenyewe, manake yeye anaweza kukupa unachotaka. Basi huyu mama alisema, atakayemuua huyu nitampa anachotaka katika thamani, kisha naapa kwamba kichwa kitakacholetwa nitakifanyia ndiyo glasi ya kulewa kwangu. Yani atatumia pombe zake anazokunywa ndani ya bufuru la kichwa la Asimu ibn Thabit. Ahadi hiyo ameweka, na hao watu walikuwa wakiweka ahadi wanatekeleza. Yani ni makafiri, lakini walikuwa na mambo ya kutekeleza viapo vyao na miungu wao. Sisi tunamwahidi Mungu mangapi na hatumpi, alafu tunataka kuwa mawali. Masiku yakapita, ya masiku yakapita. Mtume siku moja aliwatuma watu 10 kwenda kwa ajili ya haja fulani. Hii hadithi anaipokea Abu Hurairah, anasema arsala Rasulullah 10 rahatin biqiyadati Asim ibn Thabit. Kiongozi wao aliyetumwa na kundi hilo alikuwa Asim ibn Thabit. Wakaingia katika mitaa ya Maka, bado Makafiri wa Makka wanakumbuka ahadi ya mwanamke aliyesema atatoa thamani yoyote kwa kichwa cha nani? Ya Asim. Na mitaani kwa watu hawalali, wanamuwinda. Na hii ndo uslubi ya makafiri wanapotaka kupata kile wanachokitaka. Atakayemleta fulani atapata zawadi kadha. Kutokea wakati huo. Sasa wakati alipokuwa yeye na watu 10 wale wanatembea katika visiwa, katika viwanja vya Maka, mara wakashtuka kwamba kuna kabila la Hudhail limeshapata habari kwamba Asim yuko katika kundi hili, yeye na watu 10. Wakaondoka watu 100, watu 100, wakalizunguka kundi la watu 10 wale, akamwambia innakum la qibala lakum bina, msijisumbue, msijisumbue, nyinyi hamuna uwezo wa kutukabili sisi, kwa hiyo jisalimisheni. Mkijisalimisha fanahnu natrukukum wa sha'nakum, si tutakusameheni, tutakununa fil aman, tutakupeni salama, hatutokuueni, tunakupeni hiyo ahadi. Asim ibn Thabit akasema, wallahi makafiri hawana ahadi, sisi wametukamata hawa watatuua tu. Lan anzila fi dhimmati kafirin abadan, sitoshuka mimi milele katika dhima ya kafiri. Akauchomoa upanga mbele ya watu 100, akakataa kusalimisha. Vita vikaanza, wakapigwa vita, watu 10 wale wakauawa, watu 6 akiwemo Asimu ibn Thabit. Wakabakia watu, yani watu saba akiwemo watu 6 akiwemo Asimu akiwa ni wasaba, wakauawa, wakabakia watu watatu. Waliobakia nao wana visa vyao Jamil na Muriha, Sayyiduna Khubayb ibn Adi, Sayyiduna Zaid ibn Dathina, na anasema Abu Huraira wa rajulun akhar, ambaye hakumuhifadhi jina Abu Huraira, anasema na mtu mwingine watatu. Walibakia hawa watu watatu, Khubayb ibn Adi, Zaid ibn Dathana wa rajulun akhar. Hawa watatu waliobaki wakaona tutakwisha, hawa wametuambia tujisalimishe, hebu tujisalimishe kama kweli watatupa amani. Sema tumejisalimisha kwenu, kajisalimisha, tumwache Asim amelala pale, tuone hawa watu watatu kweli watapata salama. Walipojisalimisha tu, wanasema wakaanza kufungua nyuzi za nyuta zao zile, wakazifungua nyuzi alafu wakawafunga wale masahaba. Yule mtu wa tatu akasema, mnaona huu ndo mwanzo wa kuvunja ahadi zao, wamesema tuko salama, wanatufunga sasa. Akasema mimi siendi, siko tayari tena kuandamana nanyi. Akavurugana nao, wakamuua huyu mtu wa tatu. Wakabakia wawili, Zaidu na Khubayb. Khubayb ibn Adi akachukuliwa, akaenda akapigwa bei marikiti, akauzwa. Na unadhani alinunuliwa na nani? Na kwa nini alinunuliwa? Zaidu naye akaenda akauzwa kivyake, lakini Khubayb alinunuliwa na kabila ambalo alimuua bwana mmoja anaitwa Harith ibn Amir ibn Nufal ibn Abdi Manaf. Huyu watoto wake waliposikia Khubayb ibn Adi anauzwa, wakasema hii ni nafasi ya kulipiza kisasi kwa baba yetu aliyeuawa katika vita vya Badr. Wote hao wanafuatilia, maana kule vitani walikuwa wakitizama nani amemuua nani, nani amemuua nani, na wanafuatilia na wanahakikisha watalipiza kisasi. Kwa hiyo wanajua mmoja mmoja kwamba Hamza kaua Utba, nani Ali kamuua nani na nani kamuua nani, wanajua. Na Khubayb ibn Adi kamuua Harith ibn Amir.